Kila dalili zipo zinazoonyesha kwamba tuna rasilimali ya kutosha kabisa. Kilichobaki ni kukamilisha hatua hii kutoka hapa tulipo kwenda hatua mbili mbele. Moja ni kwamba hizi data nyingi ziko katika 2D seismic, wanatakiwa wafanye hatua ya 3D na baadaye waanze drilling. Tukifika hapo, sina shaka kabisa kwamba uchumi wa Zanzibar utabadilika sana, kwa sababu mafuta na gesi kama tunavyoona sasa hivi duniani kote ni jambo kubwa sana, ni jambo kiuchumi. Mafuta na gesi ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atufanikishe ili tuweze kuyapata mafuta na gesi asilia ili tukuze uchumi wetu.